Wanaweza kufungua miradi kupitia programu yao hii ya shule Sabato. Programu miradi kwa namna gani? Ni utume wa kila mtu kuanzia watoto kwamba enendeni mkawafanye wengine kuwa wanafunzi. Sasa katika darasa kutakuwa na programu au kutakuwa na mradi wa kuleta watu kwa Yesu. Mara nyingi watu wakifikiri mradi wanajua labda mradi ni wa fedha. Mradi wa kununua watu, yani wa kuwapata watu kutoka nje kuwaleta ndani. Sasa mradi huu utamfanya kila mtoto kujisikia furaha kumleta rafiki yake kanisani. Na yule rafiki akifika akakuta kanisa darasa limepambwa vizuri, lakini mafundisho mazuri, hataishia siku hiyo, atakuja na siku nyingine. Na ndipo sasa kama darasa na mwalimu atachukua jukumu la kukuza mradi. Hakuna mradi ambao unataka wewe ufanye leo alafu usiwe na mafanikio. Mradi wowote lazima ukue. Kwa hiyo ukuaji wa mradi katika shule ya Sabato watoto, huyu mtoto atapewa namna ya kuweza kualika wazazi wake akishirikiana na mwalimu, akishirikiana na watoto wenzake. Wanaweza wakatumia kadi zimeandikwa, zimechorwa vizuri, zimewekwa neno la Mungu pale, akapelekewa mzazi. Lakini pia wanaweza wakatumia ule muda wa mchana, wakaenda kwenye familia ya rafiki yao wa darasa, wakaenda wakaimba, wakaomba, wakasoma neno la Mungu, alafu wakaalika wazazi kwamba tumekuwa na mtoto wenu kwa siku kadhaa tukisali naye, tunatamani na nyinyi pia mje muone mtoto wenu anakoabudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale wazazi watakapokuja, ina maana mradi huu unakuwa, na kwa kupitia mradi huu tunaweza kuwafanya wengine kubatizwa na wengine kuachana na mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika maisha yao.